A section of Kenya Kwanza leaders have called out DCP leader Rigathi Gachagua over what they say is fanning tribal and divisive politics. The leaders spoke in different counties where they drummed up support for President William Ruto's re-election and ruled out any working political arrangements with the former deputy president. Ayub Abdikadir reports.
First to fire in the direction of the former deputy president wa Nakuru County Governor and Njoro lawmaker.
Nataka tupigie mkono gavana wetu na MCA.
Describing his political conduct as incompatible with Kenya's constitutional culture. Governor Kihika saying Gachagua is not welcome to the county, even as Land CS Alice Wahome said President William Ruto was all but assured of a second term.
Hii imeenda. Hii iliisha, imeenda na William. Hapa na ni next year, sio mbali. Ni next year.
Lakini kama unakuja tu kusalimia watu na uuze sera zako, uko sawa. So our warning to you, no fitina, no ukabila, na hiyo madharau yako uache huko nje ya Nakuru.
Wale wanasiasa wa fujo, wale wanasiasa wanazunguka Kenya kuongea ukabila, kuongea fitina, mimi commissioner kwangu wasikuja na fitina na wasikuja na ukabila.
Another group of leaders in the broad-based government wing was in Malava constituency in Kakamega County, where they lauded President William Ruto for equity and resource sharing, calling out the opposition for lacking coherent strategy ahead of the 2027 elections.
Na tumesema tushikane na madugu zetu kutoka ODM, sio? Sasa ODM na UDA wakishikana, serikali ipatikane. Watu ya Malava, barabara itengenezwe.
Siasa ya shares, sisi tumeambia kinara wetu kwamba tuko na vyama ambazo hatutaki kupatia wewe ruhusa ya kuongea nayo. Wale jamaa wa shares na wale jamaa wa ukabila hatuwataki hapa.
IEBC, focus on 2027 election. Wacha kusikiza hii watu opposition, they want to relay IEBC from delivering a free, credible election.
Leaders drawn from ODM and UDA parties and who championed the broad-based political gospel have in recent times intensified support for President Ruto's re-election amidst changing political tides since the passing of former Prime Minister Raila Odinga. Ayub Abdikadir, Citizen TV.